Tutafanya ushawishi kwa mamlaka ili kuona uwezekano wa kupata mafunzo ya namna hii wakati mwingine baada ya kumalizika kwa mafunzo ya makatibu wakuu na watendaji wakuu wa baadhi ya taasisi mbalimbali ambao bado hawajapata mafunzo. Mheshimiwa Spika, mafunzo haya ni mafunzo endelevu na kama ilivyo ada na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuweze kupata mafunzo haya ili yaweze kutuongezea uweledi katika utendaji wetu wa kazi, ituongezee ufanisi, lakini kikubwa ituongezee kupunguza ajali kazini. Kwa hiyo ni maelekezo ya mamlaka na sisi tutaendelea kuyatekeleza maelekezo haya kwa kuzielekeza wakala na taasisi zote pamoja na halmashauri zetu kuhakikisha kwamba tunatenga bajeti ili watendaji wale wanaotakiwa kwenda kwenye taasisi za uongozi waweze kwenda kwenye taasisi za uongozi, lakini kwa wale watumishi ambao wanapaswa kwenda kwenye chuo chetu cha utumishi wa umma waweze kupelekwa kwenye chuo chetu cha utumishi wa umma. Dhamira kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amedhamiria ni kila mmoja wetu kuongeza weledi na dhana ile ya utendaji wa haki bila kutumia mabavu. Kwa hiyo mafunzo haya yanatukumbusha kuhakikisha kwamba tunaongeza weledi, lakini tunaongeza ufanisi katika wizara zetu. Nisichukue muda mrefu, Mheshimiwa Spika, nikukaribishe sasa, na pamoja na kupongeza kukubali kufunga mafunzo haya, nikukaribishe ili utoe nasaha zako ambazo zitatusaidia sisi kama mawaziri kuendelea kuchapa kazi vizuri katika majukumu yetu ya kila siku. Karibu sana Mheshimiwa Spika, uweze kuongea nasi.
Nzuri au mbaya, sijawahi kuwa naibu waziri wala sijawahi kuwa waziri. Sasa nikaona naenda kuongea na watu ambao mimi sijawahi kuwa. Sasa nitawafunda nini? Basi mwenzako akikuamini basi na wewe jiaminishe. Nikakumbuka tu kwamba katika utumishi wangu wa bungeni basi nimeshakuwa na marais nadhani wanne sasa: Rais Mkapa, Rais Kikwete, Rais Magufuli na sasa Mama Samia. Nimekuwepo bungeni katika kipindi ambacho nimekuwa na makamu wa rais nadhani si watano. Nilikuwa na Omar Ali Juma, akaja Dr. Shein, akaja Khalid Bilal, akaja mama na sasa nimekuwa na mawaziri wakuu nadhani wanne. Wakati ule alikuwa Sumaye, alafu akaja Lowassa, akaja Pinda nadhani, halafu sasa Mheshimiwa Majaliwa, na mawaziri wengi sana katika wizara mbalimbali tofauti tofauti. Nikaona kwa hilo kwa kweli naweza nikaongea na mawaziri, hata kama sijawahi fanya kazi hiyo, nawajua kwa maana hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana kunipa fursa hii, na kwa hivyo kwanza niwapongezeni sana kwa Mheshimiwa Rais kuwaamini kundi dogo hili la wenzetu kuingia katika baraza la mawaziri, sio tu kumsaidia kazi, lakini pia kumshauri. Ninyi ndio washauri wakuu wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo haiyumkiniki kwamba matarajio yetu wabunge wote na Watanzania wote ni kwamba mtafanya kazi kwa bidii sana, kwa umakini sana, kwa uangalifu sana, kwa lengo la kuipeleka nchi yetu mbele zaidi. Mfanye kazi mkijua kwamba mamilioni ya Watanzania yanawategemeeni kila mmoja wenu katika kila sekta anayoisimamia. Katika miaka niliyokaa bungeni nimeshuhudia baadhi ya mawaziri ambao hashauriki, kamati zitamweleza we, hataambiwa we, hasikii hata kwa jambo.
Liko wazi tu, lakini haambiliki. Haya nayo tumeona, lakini sitarajii nyinyi mtakuwa sehemu ya hilo. Wanadamu wenzako wakikushauri jambo wakarudia tena na tena, hebu rudi nyuma kidogo, jaribu kulichunguza. Yaani Mungu ni wa ajabu sana, anaweka vitu miongoni mwa akili za watu mbalimbali. Ukiwa ni mtu unayesikiliza na kupima, unaweza ukaona lojiki ya jambo ambalo wenzako wanakuambia, na ukiona lojiki hiyo, basi ni vyema ukaona ni namna gani unaweza kwenda na jambo hilo. Si vizuri wakikutaja wabunge kwamba huyo haambiliki, wataacha kukwambia, wataacha kukushauri. Msaidieni sana Mheshimiwa Rais, hili nitalirudia kila wakati, kwa uaminifu mkubwa na uzalendo. Ukiona Mheshimiwa Rais amelaumiwa sana huko mtaani, ni kwa sababu mmoja wenu nyinyi hajawajibika ipasavyo. Sasa lawama lazima ziende kwake. Kwa nini iwe kwenye idara yako? Kila mmoja akifanya kazi yake, hakutakuwa na lawama za namna hiyo.
Ambayo ipo kati ya bunge na serikali, na bahati nzuri mada hiyo tunaona jaji mstaafu Msoffe, maanake tayari tumeshakamilisha utatu huu ambao tunazungumza. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa uwepo wako, lakini la pili tushukuru zaidi kwa hotuba yako, na kwa kweli wenzangu watakubaliana na wewe kwamba hotuba imekuwa sio hotuba, lakini mada ingine katika mafunzo haya, na kwa kiasi kikubwa umepita mle mle ambapo watu wa mada walipita, lakini umetuongezea mambo haya. Wameongea mengi, lakini matatu ya msingi sana. Moja ni swala la umakini, hasa kwa sisi mawaziri. Ukatoa na mfano tunapowasilisha miswada bungeni, maana turidhika nayo, kwa sababu tukishafika bungeni, bahati nzuri wabunge wengi ni wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo watalazimika kupitisha hoja ya serikali. Sasa tusipokuwa makini wataipitisha, afu kesho tunarudi tena. Kwa nadhani hili ni jambo zuri ambalo umetukumbusha sisi, lakini umegusia pia umuhimu wa sisi kuhudhuria vikao vya bunge ambapo kwa kweli mara zote umesisitiza. Nadhani hili ni kumbusho la muhimu ambalo umetupa. Lakini la pili ambalo umeligusia, ambalo pia limejitokeza sana hapa, sisi kuwa tayari kufanya kazi na yeyote ambayo tunamkuta wizarani, kwa sababu kwa kweli hii ni utumishi wa umma. Neno pale umma maana yake ni shughuli za umma, sio za kwetu binafsi. Kwa hivyo ukikutana na rafiki yako nashukuru, lakini hata kama sio rafiki yako, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo na kanuni. Nadhani kitu ambacho umetusaidia sana. Na la tatu ambalo ni kubwa ni swala la kuzingatia utawala wa sheria, na hapa leo tulikuwa na mjadala mzito sana kwa swala la utawala wa sheria na tumekumbushana, na hii msisitizo wako ni muhimu kwa sababu nchi yetu tumeamua kuiendesha kwa mujibu wa utawala wa sheria, lazima tuzingatie, hatuna option. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini la mwisho mimi nichukue kwa niaba ya wenzangu, hasa wale wageni bungeni, kukushukuru sana kwa kweli kwa malezi yako ambayo inatufanya sisi wabunge ambao ni wapya na mawaziri wapya, tumekaa tu miezi sio mingi, una ile kujiona ugeni unakuwa haupo kwa jinsi ambavyo unatulea, unavyotuongoza na jinsi unavyotuvumilia. Wakati mwingine unaweza kuwa umetoa hoja, umejibu na swali, unaona kabisa ukikaa unajifanyia evaluation, lakini kwa kweli unakuwa umetuvumilia na kutuongoza vizuri kwa kiwango ambacho sio ile ambayo wabunge wangeweza kuwa ingeweza kuwa embarrassed. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hilo ambalo umetuongoza vizuri, lakini la mwisho nirudie tena kukushukuru sana kwa kufika hapa, kubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yako ya kufunga shughuli. Tunakushukuru na Mungu akubariki sana, asante.